Bwana asema hivi, yeye Mungu hajasahau, anakumbuka alichokuahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nimekuletea ujumbe huo maalum kwako wewe mwana wa Mungu, kwamba Mungu wako hajakusahau. Hivyo ndivyo asemavyo. Na pia ametukumbusha kusoma Biblia katika kitabu cha Isaya sura 49 mstari wa 15. Maandiko matakatifu yameandikwa hivi: Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Hivyo ndivyo yalivyoandikwa maandiko matakatifu. Nami ninakwambia kwamba usitazame kalenda hizi za kibinadamu ukahesabu siku na miezi ukadhani kwamba Mungu amesahau. Mungu hajasahau kile alichokuahidi. Na ndio maana leo ametuma ujumbe huo kukukumbusha kuwa hajasahau kuhusu lile uliloomba na ukatamani litimie, lakini bado halijatimia, anakwenda kulitimiza. Na pia kwamba mtesi wako amewekwa kando, hayuko mbele yako tena, bali aliyepo mbele yako ni Mungu wako. Yeye yu tayari kukushika mkono, kukuongoza kwenye njia sahihi ufikie hilo jibu lako ambalo unalihitaji. Unachotakiwa tu mwana wa Mungu ni kufuata njia ile aliyokuongoza. Usiogope, na anasema tena usiogope. Kuhusu lile unalolihitaji, utasikia kwa masikio yako na utaona kwa macho yako na utashika haki yako kwa mikono yako. Haki yako iko juu yako, usiogope, asema Bwana wa majeshi. Amena. Nami nakwambia mwana wa Mungu, simama imara katika imani. Endelea kumwamini Mungu wako, jifunge mkanda kiume, songa mbele. Usisikilize sauti zinazokudanganya. Songa mbele katika kile ambacho Mungu amekuahidi, na nafsi yako ilishuhudia kuwa hiyo ni ahadi ya Mungu. Kishike, shika sana, kishike imara, na Mungu akutie ujasiri na akupe amani, na utauona uweza wa Mungu katika maisha yako, na utayasimulia matendo makuu ya Mungu katika maisha yako. Mungu anataka akufanye wewe kuwa ushuhuda kwa wengine, wapate kujua kwamba hakika Mungu yupo. Mungu akubariki kwa kupokea ujumbe huo, na endelea kuamini, naye Mungu atakuthibitishia kwamba yeye ni Mungu na yupo na anaweza na ana nguvu na anajibu maombi. Amina. Karibu tena wakati mwingine Mungu atakaposema nasi tena kuhusu jambo jingine ambalo yeye Mungu anaona inafaa kusema nasi.